Ijumaa ya tarehe 17 mwezi wa 8 2018, kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Amunike aambiwa cha kufanya Stars. Na habari nyingine katika gazeti inasema siku 15 Moro zampa jeuri kocha Yanga. Siku 15 Moro zampa jeuri kocha Yanga. Na habari nyingine nasema Serengeti yaipiga mkono Sudani. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Simba Sports Club Mtibwa Sugar za koki silaha. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yawakamilishia mkakati wa Arabu na Diamond Platnumz atabiriwa kufika mbali. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba watikisa Mwanza. Na habari nyingine nasema Serengeti Boys watamu wapiga mtu mkono. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yarejea Dar kumkabili Mwarabu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mobeto ala shavu kiwanda cha nywele. Huyu ni mwanadada Hamisa Mobeto. Na gazeti Tanzanite lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Tanzania yashika nafasi ya 140 ubora wa soka duniani. Ukarabati uwanja wa CCM Kirumba wakamilika. Na habari nyingine katika gazeti nasema Prime watamba Azam kuwa tishio ligi kuu. Pogba sasa kuondoka Manchester United. Na gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Prime ahidi makubwa Azam. Na habari nyingine nasema ngao ya jamii yazidi kunoga. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine nasema naweza kucheza popote. Huyu ni Abdi Hassan Banda akisema kuwa anaweza kucheza popote pale. Na habari kamili unasoma katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili. Na Man City yapata pigo ni baada ya De Bruyne kupata majeraha na sasa kutakiwa kukaa nje kwa kipindi takriban cha mwezi mzima. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zamaradi apangua tuhuma. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Basi kuweza kufahamu jinsi ilivyopangua tuhuma hizo za utapeli na mambo mengine, nunua gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Habari utaipata ndani ya gazeti hili ukurasa wa 23. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yajipanga kuiteka Mwanza, nyota wake wapania kufanya kweli kesho katika mechi ya ngao ya jamii. Na habari nyingine nasema hesabu za tawala Yanga USM Alger, ni mchezo utakaopigwa hapo siku ya Jumapili tarehe 19 mwezi wa 8 2018. Na habari nyingine katika gazeti nasema Pogba afunguka kuitaka Barcelona. Pogba afunguka kuitaka Barcelona. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapamba na habari kubwa inayosema Serengeti Boys yatikisa CECAFA, ni baada ya kushinda magoli 5-0 ikiwa inaongoza kundi lake. Ni michuano ya under 17. Mambo matano moto atakayewania urais Simba. Ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako hili la Mwananchi siku ya leo Ijumaa uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti nyingine ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Hii gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema Makambo anataka pesa tu Yanga Sports Club. Zahera mzuka umepanda, jeshi la tua kumsubiri Mwarabu. Na habari nyingine nasema Emery atamani pointi za Chelsea. Mbelgiji Simba aanza mikwara. Ni mikwara gani hiyo Mbelgiji ameanza? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na Msimbazi wamtibulia Cannavaro. Wamemtibuliaje Cannavaro? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Pep Guardiola macho yote Manchester United. Na upande wa mwisho gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema majanga De Bruyne out miezi miwili. Na habari nyingine katika gazeti nasema itakuwa ni tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7. Mourinho amwania Paul Pogba, Mourinho amwambia Paul Pogba aombe kuuzwa. Na gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yondani mastriker Simba hawatutishi. Yondani asema kuwa mastriker Simba hawawatishi. Simba Sports Club yaandaliwa mapokezi makubwa Mwanza. Ni wazee wa Uturuki wakiwa wameandaliwa mapokezi makubwa ndani ya jiji la Mwanza katika mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar wa ngao ya jamii. Na habari nyingine katika gazeti nasema Serengeti Boys yafanya mauaji ni baada ya kushinda magoli 5-0 dhidi ya Sudani. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ronaldo Zidane watajwa kipigo cha Madrid kwa Atletico. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Bingwa. De Bruyne ndio basi tena Manchester City baada ya kupata majeraha sasa atakaa nje kwa muda wa miezi miwili. Andres Iniesta anatupia huko Japani.
Huyo ni Andres Iniesta anaendelea kutupia huko Japani. Na habari nyingine nasema Mourinho ampa masharti Pogba. Na mwisho wa gazeti hilo pambo na habari kubwa inayosema Chali Ujerumani yaporomoka vibaya viwango vya FIFA, Ufaransa yaibuka kinara. Na habari nyingine nasema De Bruyne shakani kukaa benchi muda mrefu. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Kehrer sasa mali rasmi ya PSG. Habari nyingine katika gazeti nasema kipigo Madrid cha wakumbusha mashabiki Ronaldo na Zidane. Rais Barcelona aridhishwa na kikosi chao. Na habari nyingine nasema Ian Wright awashusha wanaomponda. Ian Wright awashushua wanaomponda. Na habari nyingine katika gazeti nasema orodha kamili ya kumi bora ni kama ifuatavyo. Ni wale ambao wanaongoza katika msimamo wa FIFA ranking. Namba 1 ikiwepo Ufaransa, namba 2 Ubelgiji, namba 3 ni Brazil, namba 4 Croatia, namba 5 Uruguay, namba 6 ni Uingereza ama England, namba 7 Ureno, namba 8 ikishikwa na Uswizi, namba 9 wanashika Hispania, namba 10 wakiwepo Denmark. Huu ndio msimamo wa zile nchi zote ambazo zinazoongoza katika kumi bora na Tanzania ikiwa ni ya 140. Na upande na gazeti jingine, gazeti Ijumaa siku ya leo likipambwa na habari kubwa nasema makocha watabiri kitachotokea Simba na Mtibwa. Na habari nyingine nasema Aubameyang afungukia pacha yake na Lacazette. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ramos asema Klopp ndiye kocha wangu bora. Huyo ni Ramos, Sergio Ramos huyu akisema kuwa Klopp ndiye kocha wake bora. Basi gazeti ile Ijumaa ndio ilihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo Ijumaa tarehe 17 mwezi wa 8 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante.